Ina watu wenye nidhamu sana. Tunakaa wenyewe mshazari. Sawa. Asante basi, na wewe tunakuomba usogee hapo bibi harusi wetu mtarajiwa. Mbele tena kidogo, leo ni siku yako. Jamani, Siwa amependeza hajapendeza? Amependeza. Pale nyuma tupo. Hapa kati tupo. Jamani, Siwa amependeza hajapendeza? Amependeza. Asante sana kwa heshima na taadhima. Basi tutacheza naye, tutakula naye, na kuna vinywaji pia tumeandaliwa, tutakunywa naye. Lakini kwa heshima na taadhima naomba atoe utambulisho. Naye pia mbali ya ndugu na jamaa atatuambia kama mumewe mtarajiwa yupo humu ndani, basi atamtambulisha. Kama mumewe kaja na zawadi pia watamalizana hapa. Asante. Amina Ahmedi, karibu sana kipenzi chetu, bi mzuri wetu jioni ya leo. Karibu utoe utambulisho.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Wanawake wapo wengi, lakini mwanamke Amina ana baraka kubwa kutoka kwa Mungu. Asante. Ndoa ni baraka. Mwenyezi Mungu anakupa ni baraka. Msihangaike jamani, msivunje nazi. Msiende njia panda, msioge maji barabarani. Mganga kasema hapana. Mganga ni Allah. Wallahi sina ninachokifanya zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu, na yeye ndo ananiletea hawa watu. Kwa hiyo namshukuru Mungu, sijawahi kuvaa dhahabu. Ndio leo mume wangu ananipa dhahabu kwa mara ya kwanza. Nilikuwa navaa tu English gold. Na leo kwenye zawadi kuna dhahabu wameleta OG. Jamani, takabwa kwa barabarani mimi. Wote walikopo humu ndani ni wa kwangu. Nawatambulisha kwa pamoja, wote ni wa kwangu. Ila kuna wazazi wako hapa, kuna baba yangu na mama yangu wako hapa, nawatambulisha kwa pamoja. Jamani, nawapenda sana. Yaani jambo la leo ni jambo la ndugu. Kwa hiyo ukijiona uko hapa wewe ni ndugu. Yaani wewe ni familia. Kuna wakwe zangu wako hapa, nawapenda sana. Yaani wakwe wamewekwa upande wa huku, familia iko upande wa huku, nafikiri mmeshafahamu. Kwa hiyo nawapenda, siwezi kuinua mmoja mmoja. Yaani ukijiona hapa nakupenda na wewe ni ndugu yangu, na kwa sababu Abdul nimemkubali, nimempokea. Kwa hiyo uliokuja hapa pia hata kama mkwe ni ndugu yangu, tushakuwa ndugu jamani. Tupendane zaidi. Tupendane. Jambo ndo kwanza limeanza, bismillah. Hili ndio jambo la kwanza, huwezi kuolewa bila kutolewa mahari. Kwa hiyo yataendelea mengine na mengine. Tumuombe Allah tufanye kutokana na Mwenyezi Mungu alivyotukadiria. Tulikadiria tuanze shughuli hii mapema, lakini Allah amekadiria saa hizi, huwezi jua ametunusuru nini saa hizi. Kwa hiyo mpaka katika jambo lifanyike saa hizi. Kwa hiyo tunamshukuru Allah kwa yote. Tunashukuru wote mlikuwa hapa kwa ajili yetu. Tunawapenda wote jamani, asanteni. Na mume wangu lazima nimuite kwa jina lake, Bwana Abduli. Kama yuko mbali asogee karibu aje hapa, mumuone huyu baba aliyosababisha mambo yote haya. Bwana Abduli yuko wapi? Asogee karibu aje hapa.
Baby karibu, baby karibu.
Nanyi mkamchukue shemeji yenu, mbona mmepooza?
Nataka tuzeke wote, shakupenda sitaki uniache we, kama yote nishakugea,
Anaenda kukaribishwa shemeji.
Tulia.
Mashallah. Kelele kwa shemeji. Asante. Mtasha, usimkanie shemeji yetu. Asante. Wewe.
Nataka tuzeke wote,
Vigelegele jamani kwa bwana harusi mtarajiwa.
Kamoyo chote shakugea, nishachama kote nimetulia. Lako kama niko Kama wewe sijaona dunia.
Anamkabidhi ua. Wapi mapaparazi?
Napewa bure sijalipia, kila nachotaka unanipa. Sasa nitoke kwako niende wapi?
Wow.
Jeuri ya kukuacha leo sina, nakupenda kama kuachana.
Huyo ni Amina na mume wake mtarajiwa. Usilie Amina, hayo ni mapenzi ya Mungu.
Moyo wangu upo salama tangu nikupate, shateseka sana sasa acha niende.
Karibu sana shemeji.
Ulikuwa wapi mama? Tulichelewa kukutana, nimekufa nimeoza kwako nyang'anyang'a.
Usilie Amina.
Wewe ndo mpenzi wangu mimi, Mungu tena nimezama.
Na shemeji amekuja na zawadi.
Ndo mpenzi wangu mimi, mwingine sina.
Mpe ile kitu roho inapenda.
Ndo tamu yangu mimi, unanitosha wewe tu jamani.
Asante. Shemeji anamwambia mke wake mtarajia soma.
Usingizi wangu mimi, nipeni maiki nataka nimtangaze mpenzi wangu, mpenzi wangu, simama Lazizi wakuone mpenzi wangu, mpenzi wangu, jamani mmemuona mpenzi wangu, mpenzi wangu, tunaendana mpenzi wangu, mpenzi wangu.
Asante. Wow, Amina, hilo huwa unaliegeza mkono wa kushoto, unalilaza. Asante. Vigelegele kwao jamani. Mapaparazi, tuweke kale kanjia ketu ka nidhamu. Kama tulivyo kawaida yetu, tuna nidhamu sana. Tuweke kale kanjia vizuri ili wa nyuma nao waone. Asante. Asante. Naambiwa zoezi linalofuata sasa ni la uvalishanaji pete. Asante. Malkia Watuwano yuko hapa. Yeye ndiye aliyeungishwa dhahabu hizi. Na tayari amefanya yake. Jamani, jamani, Abdul yupo tayari kumvisha pete Amina Ahmed. Asante, hilo ni zoezi la pete. I say, mashallah. Naomba mumsaidie ua ili zoezi la pete lipendeze. Asante, zoezi la pete. Sasa naona vizuri. Abdul, una lolote la kusema kabla hujamvalisha pete? Watu walioko vizuri hawanaga maneno mengi. Anasema hana la kuzungumza. Jamani, tupo tayari kwa Abdul amvalishe pete mke wake mtarajiwa? Tupo tayari? Mashallah. Basi kwa zoezi hili zuri, kwa zoezi hili zuri la kuvalishana pete, DJ Mtasha, naomba uwasindikize kwenye zoezi la pete.
DJs, DJ Mtasha.
Vigelegele kwa ajili ya zoezi la pete. Abdul anasema wow, wanapiga wote magoti. Mashallah. Wanakumbatiana kwanza kwa uzuri kabisa. Mashallah, Amina ana nidhamu sana. Asante. Anavalisha pete pale. Mwenyezi Mungu akawafanyie wepesi. Mashallah, anabusu na Amina naye anabusu kuhusiana. Wow, Mwenyezi Mungu akawafanyie wepesi. Ndoa yenu iwe ya heri. Amina anamkumbatia, ana hamu ya kumwachia. Wewe si wa kikala umeweza. Asanteni sana. Naona. Asante sana. Wananong'onezana pale jamani. Raha sio raha. Raha sio raha.
Walisema haijai, sasa inamwagika. Asante sana, asante ndugu zangu mapaparazi. Huyo ndio dada yake na Dulla Makabila. Tayari leo hii mahari amelipiwa, ameposwa kwa heshima zote, mahari amelipiwa na tayari pete amevalishwa. Sasa tunasubiri tarehe 29. Jamani, sare zimetoka. Hakikisha unachukua sare yako, hakikisha unachanga shughulini uweze kuhudhuria. Jamani, naambiwa bwana harusi, samani mnisamee nimeteleza. Jamani, naambiwa bwana harusi anaomba kuzungumza. Au Amina, unaweza kuzungumza lolote? Neno la shukurani. Amtaki. Bwana harusi, shemeji yangu Abdul. Asante. Hawana maneno mengi. Asante. Basi na kwa namna hii naomba niwakumbushe, tumeandaliwa chakula ambacho tutakula na maharusi wetu watarajiwa, lakini pia kwa sasa twende zoezi la keki.
Bongo Trendy TV.